Nguvu ya kiongozi iko katika watu wangapi umewekeza katika maisha yako, maisha yao. Ukigusa watu wengi, wewe ndio kiongozi bora. Watu waone kwamba utakiwi kupotea katika maisha yao, kwa sababu wanatamani mguso unaotokana na kitu ambacho nakifanya. Kwa swali la msingi ni kwamba nawezaje kukua katika kuwekeza kwa watu wengi zaidi? Kiongozi yoyote yule mawazo yake ni kwamba nitatoaje zaidi kuliko nitakavyopokea. Ukiona unaweza kupokea zaidi kuliko unavyotoa, hiyo sio mentality ya kiongozi. Kiongozi yote mzuri anawaza atatoaje zaidi, atafanyaje zaidi, atagusaje maisha ya watu zaidi. Hiko ndicho kitu kiongozi anawaza. Atatumikaje kwa bidii, atafanyaje ili aguse maisha ya watu wengine zaidi. Kwa nini viongozi wengi hawakui? Ili uweze kuepuka hayo mambo. Why leaders are not growing? Tunaziita growth stoppers. Mambo ambayo yanazuia au yanamfanya kiongozi adumae maisha yake yote na asikue. Sababu ya kwanza ni kutokuwa na malengo ya kukua. Kutokuwa na malengo ya kukua. Mtu anafikiri kukua kwenye uongozi ni kitu kinatokea automatic chenyewe. Lazima uweke mkakati kwamba mimi kama kiongozi kwenye eneo langu nataka nikue kuanzia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Nilipokuwa naanza kuingia kwenye personal development na speaking industry, niliandika vision. Nikasema mimi nitaanza kidogo kidogo. Lakini vision yangu na goal yangu kubwa sana ni kuwa mmoja wa powerful speakers ambao wanatafutwa hapa duniani. Ndio lengo langu. Sasa inawezekana wewe ukaona haliwezekani, lakini mimi naona linawezekana. Inawezekana wewe ukaona ni kubwa sana, lakini mimi sijaliona kama ni kubwa sana, kwa sababu sio kwa nguvu wala sio kwa majeshi, ila ni kwa Roho wa Mungu ambaye anakuwekea uwezesho kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ninaamini kwamba ni kitu kinawezekana. Ni kitu ambacho naweza nikakifanya. Kwa hiyo naamini kwamba kuna siku nita impact mataifa. Watu wasema unajua Watanzania hawafikii watu wengine. Hapana, sio wa kizazi hiki. Kuna Watanzania wa kizazi hiki ambao wanaamini kupitia vipawa vyao, kupitia maono yao, kupitia uongozi wao watagusa mataifa mengi katika maisha yao. Inawezekana, ni maono tu. Mwaka juzi, mwaka jana nikasema nataka kwenda nchi za Kifaransa nikafundishe. Nikatranslate vitabu vyangu kwa Kifaransa. Nikapata mwaliko Kongo. Nikaenda mwezi mzima nafundisha jimbo moja, natoka jimbo jingine. Lakini sio kitu kilianzia. Kuna siku nilikaa nikafikiria nikasema kuna siku nitapata hii nafasi. Kwa watu wananiambia kuna siku mimi nitahutubia Umoja wa Mataifa, General Assembly. Nitakuja kuhutubia Umoja wa Mataifa. Sio kujigamba. Wewe kama unaona ni kitu kikubwa sema cha kwako. Sema mimi nitahutubia sokoni. Hamna shida, kila mtu aseme cha kwake. Kwa nini unachukia mimi nikiwa na